Na leo kilichonileta hapa ni kazi moja tu, kumkemea shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nimekuja kuwaambia wananchi wa Musa, hasa wa kijiji cha Lekamba, kwamba jiwe walilolikataa Wahashi ambaye ni Flora Zelote, tarehe 26 litakuwa jiwe kuu la pembeni. Mlipofanya uchaguzi tarehe 25, sijui ni nini kilitokea, lakini mahakama ikatuambia, kwa sababu watu hao wanakuja wanapotosha, mahakama ikatuambia katika uchaguzi ule uliokuwa na utata wa hali ya juu, maamuzi ya wananchi hayakuheshimiwa. Kwa hiyo nendeni mrudi mkawaulize tena wananchi waliamua nini kwa usahihi. Na wamekuja sasa, tunakuja kuwaambia tarehe 26 tunaiambia mahakama kilichoamuliwa na wananchi ni Flora Zelote kuwa diwani wa Musa. Mmetuletea mtu wa ajabu kwenye halmashauri hatujawahi kuona. Ninyi watu wa Musa mkamtuma mbeba mifuko wa mwenyekiti Noah aje eti awe diwani. Yaani watu akapiga kura, alafu huyo diwani mliomchagua wa Musa anaishia kubeba makabrasha na mafaili ya mwenyekiti Noah. Mwenyekiti mwenyewe ni Noah. Sasa huyu bwana wana utaratibu. Sisi tukiongea ongea huku wana utaratibu wa kutukimbiza kwenye maadili. Na waambia kama kuna mtu anatakiwa kupelekwa kwenye maadili kesho asubuhi ni mimi, kwa sababu nitawaumbua na kuwavua taulo na kuondoka hapa leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, Eliudi, sijui anaitwa babu ndogo au nini ndogo, Eliudi, mimi nimekaa naye kwenye baraza la madiwani. Bahati nzuri tumekaa naye kwa karibu. Yaani mkumbuke, yaani ni kama amekuwa confused wakati amechanganyikiwa. Unajua Mungu alipotaka kuchanganya watu wakati wanabeba wanajenga ule mnara wa Babeli, mnakumbuka? Anakuambia leta, watu wanajenga wako huko juu, wanakuambia leta sementi, unapandisha nondo. Wanakuambia leta panga, unakimbiza matofali. Eliudi unaweza kumwambia watu wa Musa wana shida gani? Akakwambia leo nina kazi za udalali. Haihusiani. Mmechanganyikiwa, tumechanganyikiwa, tumemchagua aina gani ya diwani? Lakini Mungu amekuwa mkuu na mwaminifu, na tarehe 26 tunakwenda kuthibitisha maamuzi yenu wananchi wa Musa. Na nataka niwaambie kwa ujasiri mkubwa leo, huyu mama yetu Flora kwa ujasiri wake na heshima aliyoijenga ndani ya Chama cha Mapinduzi, atakapokuwa diwani wenu atakuwa na muda wa kufanya kazi ambazo kwa muda wa miaka 2.5 hazijafanyika. CCM oye! Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna mtu alichaguliwa anaitwa mbunge, anaitwa Gibson. Siku chache zilizopita nilisikia alikuja hapa eti anawaambia watu wa Musa wampe Flora kura na wampe Eliudi kura. Mbunge tumempa kwenye mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 120. Yeye ndo ana maamuzi ya kupangia pesa hizi kwenye kata 27. Yeye ndo ana uwezo wa kusema Lekamba ama Ojorus ama Nengumu ipelekwe pesa kiasi gani. Toka mbunge amekuwa mbunge amewaletea shilingi ngapi? Yaani kazi yake ni kuja kuwaambia tu nani awe diwani. Anapanda kwenye magari yake na viyoyozi, kazi yake ni kuwapangia nani awe diwani, nani asiwe. Nimekuja kuwakemea kwa jina la Yesu. Tumeshawajua, tumeshajua tabia zao, tumeshajua ni walaku, tumeshajua ni walafi. Na ndio maana kila siku tukiwaambia sisi madiwani tuko 6 na 8 sijui, lakini tunawachachafya wale wote 21, utadhani sio watu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini leo wanawapangia, wanawaambia mje mchague mtu wa ovyo ili aendelee kubeba mifuko ya Noah, ili kila kitu akiambiwa aseme yes sir, ili kila kitu ambacho hata aelewe aseme ninakubaliana nacho. Ninyi muendelee kuwa maskini, muendelee kuwa watu wa chini, wao wakiendelea kula starehe.
Tena nina taarifa, Mheshimiwa Katibu, dakika mbili za mwisho, nina taarifa kwamba hao watu wa halmashauri, na nasema kwenye mkutano huu leo, wakiongoza na mwenyekiti, wameanza kutumia magari kampuni feki kutoka Monduli za mwenyekiti wa halmashauri anaitwa Kadogo, alikuwa mwenezi hapa. Kampuni ya Matesia ndio sasa mwenyekiti anailazimisha ije kufanya miradi yote ili afanye apate 10%. Ili ninyi wananchi muendelee kuwa wa chini, nyewe muendelee kuonewa, msipate maendeleo. Hawa jirani zenu wakiendelea kula na umma, tumewaambia tumekuja kuwaondoa, na muda si mrefu Eliudi hatarudi hapo, kwa sababu chaguo la Mungu, chaguo la watu wa Musa ni Flora. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jambo la mwisho, sijajua tunaenda kumchagua Eliudi kufanya nini kwenye halmashauri. Aina ya washauri wake, aina ya watu wake wa karibu ni vichaa wachache ambao wanakula ugoro kwenye baraza la madiwani, ambao wameacha kazi za kuwatumikia wananchi, ambao wanayapokea maelekezo ya Noa. Mwenyekiti, jamani, yule mama anaitwa Nuru, msameheni, anakuja kutukana watu lakini ameweuka. Tunahangaika na vichaa. Kichaa alipewa maiki barazani akaanza kuwatukana watu hawa. Na mnajua ukiwa Chadema udiwani wa viti maalum unapatikanaje? Mnajua? Ndio maana yeye kumtukana mama, akikutukana wewe Flora, mwachie Mungu kwa sababu amewatukana wakina mama wote wa Musa. Akikutukana wewe kwamba ufai, kwamba kazi yako ni jikoni kupika, mwambie katika taifa la Israeli yupo mwanamke anaitwa Esther, aliwahi kuokoa taifa zima. Waambie kupika sio dhambi. Waambie wanawake anawadhalilisha na kuwatukana. Mimi nimependeza jamani, nimekaa vizuri sana mkiniona hapa, nimetuzwa kutoka nyumbani. Alafu yupo mama mmoja anataka kuwatumikia wananchi wa Musa, ninyi mmeenda kusema huyu sijui ni mtu wa ajabu, unasema matusi ambayo siwezi kuyasema. Nataka niwaambie dhambi hiyo atakutana nayo siku ya hukumu, lakini hukumu ya kwanza tarehe 26 wataona kwamba hatashinda kwa matusi yake. Mwenyezi Mungu
Yatakiwa tutubu. Sitaki kufuata mambo ya mheshimiwa diwani, alisema sana. Alisema habari ya miradi, sitaki nifuatilie. Lakini nataka niwaambie miradi yote iliyokuja kwenye kata hii bado tulikuwa karibu sana na Mheshimiwa Flora Zelote. Tulipambana kuhakikisha kwamba barabara kutoka kwenye kata yangu mpaka Kisongo inaingia kwenye budget. Barabara hiyo imeingia kwenye budget, sasa hivi imetengewa milioni 123 na imeshatangazwa na mkandarasi. Toa kule Lubanguti mpaka hapa. Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, mwaka huu tulipewa mafuta na Mheshimiwa Mkurugenzi tufungue barabara hii kilomita 12. Tumetengeneza barabara hii, ilipofika maeneo hapa ikaanza figisu figisu. Tulipofika kule kelele ikawa nyingi. Kuna diwani viti maalum anaitwa na yeye Flora. Yeye ndiye amekwenda kupiga majungu kwa mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa mbunge, wakamkamata mkurugenzi akamwambia usifanye tena hivyo kwa sababu siasa ndio inafanyika. Hivi kuhudumia wananchi ni siasa? Kama yeye ameenda kuzuia hiyo greda isiendelee, mbona basi yeye hakuleta? Unazuia huduma za wananchi alafu wewe tena huleti. Ndugu zangu wapendwa, ninaombeni mumpe Flora kura za ushindi. Ninakumbuka kabla ya uchaguzi mwaka 2000 kule juu, kweli si kweli? Mheshimiwa Katibu, ufahamu jiografia ya kata hii. Wakati kabla ya Flora kazi na wakati wa masika, Flora jembe si jembe, na wakina mama wakikubali, najua wanaweza. Mpeni Flora kura zote za kishindo, mpeni kura za kishindo. CCM oye! Wanaompa kura nyoshe mkono.
Najua kuna watu walikaa wamejiandikisha wanapiga kura maeneo haya. Siku hiyo nitakuja hapa. Kazi yangu kubwa siku hiyo nitahakikisha kwamba kura zinapigwa kwa CCM. Ukiona sura ya Flora inakubabaisha, wewe sema CCM, piga tiki au kijani. Lakini unashindwa kusema CCM, unashindwa kusema CCM. Chagueni Flora, tushirikiane. Kuna mikwamo, kuna mkwamo wa miradi ya maendeleo ndani ya kata hii kwa sababu Flora hayupo. Katika mradi wa maji wa World Bank vijiji 10, Flora ameleta 3 kwenye kata yake. Mradi wa maji wa World Bank mpaka sasa hivi mradi umeshindwa kufanya kazi kwa sababu aliyekuwa anafahamu vyanzo na utaratibu wa kupata zile fedha ni Flora. Maji imeletwa Likamba, imeenda Letushula, imeenda Chorobo, si ndio jamani? Mpaka ilikuwa mradi wa bilioni 2 na pesa juu. Sasa imeshindikana kwa sababu aliyekuwa anafahamu taratibu hiyo, pesa zipatikanaje, ni Flora Zelote. Tunaomba mtupe Flora Zelote ili aweze kukwamua miradi hiyo ya wananchi wa kata ya Musa. CCM oye!
Mimi na wenzangu madiwani tulioko hapa tutaungana naye tuendelee kwa pamoja kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. CCM oye! Naomba niwakumbushe wananchi wa Musa, kwa muda ambao mahakama imetengua uchaguzi, hapa pamekuwa hapana mwakilishi, lakini serikali imeendelea kuwa kazini, miradi imeendelea kutekelezwa. Kwa mwaka wa fedha uliomalizika Juni 2017, serikali kupitia halmashauri tumeshaleta hapa zaidi ya milioni 58 kwenye miradi mbalimbali, miradi ya elimu msingi, miradi ya elimu sekondari na miradi mingine, ujenzi wa choo, masuala ya umeme, miundombinu ya barabara. Sisi kwenye halmashauri tumeendelea kuwa wasemaji wa kata ya Musa kwa niaba yenu. CCM oye! Lakini vile vile pamoja na miradi iliyotekelezwa, makundi makubwa ya vijana na kina mama hamkuachwa nyuma, na ninyi ni mashahidi. Tumeleta zaidi ya milioni 28 kupeleka kwenye vikundi vya vijana na kina mama. Vikundi 8 vimepata mikopo yenye unafuu kutoka halmashauri. Zaidi ya vikundi 8, viwili vya vijana, visita vya kina mama. Na huo ni mwaka wa fedha uliomalizika. Serikali hiyo hiyo kupitia halmashauri, ambapo sisi madiwani tupo kwenye baraza hilo, kwa uchache wetu madiwani wa CCM tumeendelea kuipigania kata ya Musa, na tayari tumeweka kwenye mipango zaidi ya milioni 105 kwenye bajeti. Vile vile kuna swala ambalo wanalikamba mlilililia kwa muda mrefu, nalo ni ujenzi, uundwaji wa soko. Uongo kweli? Wote ni mashahidi. Serikali imeshaleta zaidi ya milioni 40 hapa. Tumeanza kupima, tumeanza ujenzi wa choo na soko linakwenda kwa kasi. Na hiyo ndio serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wawakilishi wenu tuko pamoja na ninyi wananchi wa Musa. Ombi langu la mwisho kwenu, kwa sababu ya muda, kina mama, najua wengi mmejiandikisha kupiga kura. Tuna zaidi ya wananchi 5,000 waliojiandikisha kupiga kura hapa. Tunaomba tuendelee kuvitunza vipande vyetu vya kupigia kura, tuachane na wale wahuni, tutunze vipande vyetu, wakina mama wasituibie. Tarehe 26 tukamchague mgombea wa CCM Mama Flora Zelote. Flora anang'ara ng'ari. Ngapi watamchagua? Kina mama, naomba msituangushe. Kina mama oye! Asanteni sana na Mungu awabariki mkafanye maamuzi.